Wamekuwa kwa muda mrefu wanalitumia kwa ajili ya kupiga kati, mchezo wa kati ambao tumeuzoea na ni mchezo ambao unavutia kwa watalii wengi sana ambao wanafika Zanzibar na kufika muda wa jioni ni kawaida kukuta makundi mbalimbali ya watalii wapo katika sehemu za pembezoni za bahari wakiangalia watoto. Lakini changamoto ambayo ilikuwepo na ndugu zetu hawa balozi wa heshima nchini Brazil ndugu Abdul Samad pamoja na wakishirikiana na kampuni ya Coastal Dredging inayomilikiwa na ndugu yetu Said Salim Bakhresa wamejitolea kuhakikisha wanasafisha hili eneo ili kuipa haiba nzuri, lakini pia kuwapa usalama vijana wetu ambao wako hapa wanakuja wakifanya shughuli zao kila siku. Kwa kweli vijana wetu ni sehemu yao moja ambao ni sehemu ya burudani kwao, lakini imetokezea kwa ni kivutio kwa watalii wetu. Kwa hiyo sisi kama wizara wenye dhamana ya utalii na mambo ya kale, kubwa ni kuwashukuru kwa uzalendo wao ambao wameuonesha, lakini pia kwa kuwezesha na kushirikiana na serikali kuhakikisha kuwa yale malengo ambayo tumejipangia katika miaka hii mitano, tuna lengo la kuhakikisha kama tunakuza utalii wa michezo, na hili zoezi mchezo ambao wanafanya vijana kutoka sehemu mbalimbali hapa ni sehemu ya michezo ambayo tumekusudia kuikuza zaidi na zaidi ili kuhakikisha watalii wanapokuja Zanzibar wanakuwa na vitu tofauti, wanapata ladha tofauti kutoka kwa wazawa.
Ni balozi wa heshima wa Brazil Zanzibar, lakini mdau mkubwa wa maendeleo ya Zanzibar na ni mdau mkubwa kwa Blue Economy, kwa kama unavyoona rangi zangu, kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwanza kutupeleka katika ile dira tunayotaka ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo uchumi wa bluu unaanza hapa. Tuna fukwe, lakini tulikuwa na changamoto za watoto kupata madhara hapa. Ajali zilikuwa nyingi na kesi zimekuwa nyingi. Kuna watoto wengine wako bara hospitali, wengine wako nchi za nje, wamepata madhara kutokana na haya yaliokuwa hapa. Uchafu ulikuwa mwingi, kulikuwa na mawe, majabali makubwa, kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinazuia yule kijana kuweza kupanuka wigo wake au tunasema kipaji chake. Kwa hiyo tuko hapa, mimi kama ni mfadhili wa kwanza na Mheshimiwa Said Salim Bakhresa kupitia kampuni yake ya Coastal Dredging, tumejitolea kilillahi kwanza kuunga mkono dira Mheshimiwa Rais, lakini pili kuangalia madhara yanayotokezea hapa, lakini jingine ni kuipromote Zanzibar kuwa katika ule utalii ambao uko hali ya juu unaridhisha, kwa sababu wageni walikuwa wanakuja wengi hapa Forodhani, lakini kama mnavyoona mandhari, majabali,